Dunia hivi sasa ipo katika mageuzi makubwa ya mifumo ya elimu ili kuhakikisha elimu inakuwa chachu katika kuchagiza maendeleo ya kiuchumi na kijamii pamoja na kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 kwa kuzalisha rasilimali watu yenye maarifa na ujuzi. Tanzania haikubaki nyuma, imefanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nyakati tofauti alitoa maelekezo na kusisitiza kufanyika kwa mapitio ya sera ya elimu na mitaala ili ijielekeze katika kutoa elimu na ujuzi.
Mtoto wetu akitoka kidato cha 4 anakwenda kujisaidiaje? Sawa, tumejenga VETA na nini na nini, lakini VETA ni kukuza ujuzi wa msingi alionao, kumpandisha juu, akitoka hapo akajiajiri. Sio VETA ndio anakwenda anafundishwa msumeno unashikwa hivi, sijui kitu gani kinafanywa hivi. Mimi naomba tujiangalieni, mitaala yetu tuiangalieni. Awamu ya 6 itaendeleza kazi nzuri iliyofanywa katika miaka 5 iliyopita. Aidha, tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho. Tunataka mitaala yetu ijielekeze kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Sasa tunabadilisha mtaala wa elimu Tanzania. Nadhani mmeshuhudia mikutano kadhaa pande zote mbili za muungano za kutaka maoni ya wananchi kwenye mtaala wa Tanzania. Mchakato unaendelea. Tutakapofikia mwisho tutafanya vikao vya mwisho kushirikisha watu, tuone kwamba huu ndio mtaala tunaokubaliana nao. Lakini katika mtaala ule pia la muhimu na kubwa zaidi, mbali ya elimu ujuzi, mtoto wa Kitanzania anapopata ile elimu ajijue yeye ni Mtanzania. Na tunajenga VETA kila wilaya, tuko katika process. Na VETA sio zile za kizamani, chonga tu mfundishe kupika na nini, hapana. Tunajenga za kisasa zitakazowapa ujuzi. Akitoka mtoto VETA ni fundi ambaye anaweza akaajirika. Tunaendelea na hiyo process.
Mara baada ya tamko la Rais, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilianza utekelezaji kwa kuunda kamati maalum ambayo ilifanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kushirikisha wadau mbalimbali ili kupata maoni. Wadau hao ni pamoja na wabunge, viongozi wa dini, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, wananchi, makundi maalum, taasisi za elimu na utafiti, waajiri na hata wanafunzi katika ngazi mbalimbali.
Tunahitaji maoni ya kila Mtanzania katika viwango mbalimbali. Mkulima kabisa aliyemaliza darasa la 7 aliacha shule. Tunahitaji maoni ya viongozi wa dini, maoni ya waendeshaji wa shule, maoni ya walimu, wakufunzi na waadili. Tunahitaji maoni ya waajiri, ate wanahitaji nini wanavyoona sisi tunafundisha vijana wetu. Tutakuwa na kongamano kubwa la siku 3 mwisho wa mwezi wa 5, ambapo tutaleta wadau mbalimbali siku 3. Watu baada ya kusikiliza tutazidi kupata maoni, lakini tunataka tuongeze fursa ya kupata maoni zaidi.
Kazi hii iliyokuwa shirikishi kwa kiasi kikubwa haikuacha kundi lolote la wadau kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Ilikamilika na kupitishwa na Baraza la Mawaziri Oktoba 20 mwaka 2023. Tanzania ikapata sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Katika hatua za kuanza utekelezaji, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akalitangazia rasmi Bunge juu ya kukamilika kwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023.
Kuzingatia maelekezo hayo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sera mpya ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Sera hii mpya imezingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na maoni ya wadau mbalimbali wakishirikishwa wakati wa mapitio ya sera hiyo, ikiwemo waheshimiwa wabunge wa bunge lako tukufu. Pamoja na uidhinishaji wa sera, Serikali imekamilisha pia kazi ya mapitio ya mitaala ya elimu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari na elimu ya ualimu. Mapitio ya mitaala na programu mbalimbali katika ngazi ya elimu na kati na elimu ya juu inaendelea.
Wizara ilianza utekelezaji kwa kufanya mapitio ya mitaala ya elimu, kutoa miongozo mbalimbali ikiwemo ya matumizi ya teknolojia ya kidijitali katika elimu. Aidha, ilijielekeza katika kutoa mafunzo kwa makundi mbalimbali ikiwemo walimu, viongozi wa elimu na wadhibiti ubora wa shule, bila kusahau kuweka mifumo stahiki ya ithibati na udhibiti ubora. Kwa hakika tunajivunia sera yetu ya elimu ambayo inasisitiza mfumo wa elimu ulio nyumbufu. Mfumo huu unaruhusu mwanafunzi kufuata njia zaidi ya moja za elimu kulingana na malengo yake na kwa kuzingatia mahitaji ya soko kitaifa, kikanda na kimataifa. Muundo wa elimu umeweka ngazi nne za elimu ambazo ni elimu ya awali, msingi, sekondari na elimu ya juu. Muundo huu pia umesisitiza kuwepo na elimu bila ukomo kupitia mfumo rasmi na usio rasmi, ambapo wahitimu katika ngazi zote za elimu watakuwa na umahiri na ujuzi wa kuingia katika ulimwengu wa kazi.
Mtoto akiwa na umri wa miaka 5 ataingia elimu ya awali. Ataanza sasa elimu ya msingi, ambayo elimu ya msingi katika mfumo huu inakuwa na miaka 6. Baada ya elimu ya msingi, wanafunzi wote watatakiwa kujiunga na elimu ya sekondari. Kwa hiyo baada ya elimu ya lazima kuwa kuishia darasa la 7, sasa itakuwa inaishia kidato cha 4. Sasa unyumbufu hasa unaanza katika ngazi hiyo ambayo tunaita ni hatua ya elimu ya sekondari ya chini. Katika hatua hii kutakuwa na mikondo miwili. Mmoja tutakuwa tunaita ni mkondo, unaitwa mkondo wa elimu ya jumla. Mkondo mwingine utakuwa ni mkondo wa amali. Elimu ya jumla nayo imenyumbuliwa tena. Sasa huyo naye akimaliza kidato cha 4, kama anaendelea ataendelea na kidato cha 5 na cha 6. Kama haendelei, ana ujuzi wa kumwezesha kumudu maisha yake. Kwa hiyo wa jumla inaitwa elimu ya sekondari hatua ya juu, na huyu mwingine wa amali ilikuwa ni elimu ya amali sanifu. Sasa miaka 2 kwa yule elimu ya jumla, miaka 3 kwa yule wa mkondo wa amali. Yule mkondo wa amali anatoka na diploma, sasa ni technician baada ya kuwa artisan. Na sio lazima akawe technician, anaweza kusema sasa mimi nataka kupata degree. Ile diploma yake inampeleka elimu ya juu. Sasa kuna mkondo inaenda inaitwa elimu ya amali ya juu, technical higher education. Lakini sasa ile flexibility, ule unyumbufu unatoka wapi? Hata huyu aliyemaliza kidato cha 6 akisema sasa na mimi nataka kwenda kwenye amali, anaweza kwenda kuingia fanya technical higher education. Kadhalika huyu aliyekuwa amali akimaliza diploma yake elimu sanifu anaweza ka crossover na yeye akaenda kuchukua elimu ya juu ya kawaida, general higher education.
Ujuzi kwa wahitimu katika ngazi mbalimbali umepewa msukumo kupitia mafunzo ya amali. Kwa wanafunzi watakaojiunga na sekondari ya mkondo wa amali, watachagua fani moja kati ya fani kuu 15 ambazo ni uhandisi umeme, uhandisi mitambo, uhandisi ujenzi, elektroniki na kompyuta, huduma za usafirishaji, ushoni, kilimo, ufugaji na usindikaji vyakula. Fani nyingine ni pamoja na ukarimu na utalii, huduma saidizi za biashara, uchapishaji, uchimbaji na uchenjuaji madini, urembo na ususi, sanaa na ubunifu na michezo. Kimsingi, mageuzi haya yanalenga kutoa elimu na ujuzi kulingana na stadi za karne ya 21. Wizara inamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuimarisha sekta ya elimu kwa maendeleo endelevu ya taifa na kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Pia, wizara inalishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, wizara za kisekta, taasisi za kidini, asasi za kiraia, wadau wa maendeleo, waajiri, wananchi, waandishi wa habari, Bila kusahau wanafunzi kwa kushiriki katika mchakato mzima wa mapitio ya sera ya elimu na mafunzo na maboresho ya mitaala. Ama kwa hakika elimu na ujuzi ni mpango mzima. Yajayo katika sekta ya elimu yanafurahisha.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.